Barabara kabisa ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 na mwaka wake ni 2024. Mwaka unakimbia kweli kweli. Matumaini yangu kuwa ni mzima na buheri wa afya. Karibu sana. Hii hapa ni Mlimani TV na kipindi hewani hivi sasa ni Mlimani Leo asubuhi, katika kipengele chake cha pili ambayo ni JAHARA sehemu ya kwanza baada ya kile cha kwanza ambayo ni yasemavyo magazeti. Hapa huwa tunapata wasaa kuweza kuyajadili maswala mtambuka ya kisiasa, uchumi, lakini pia ya kijamii, ambapo leo utakuwa pamoja na mimi Richard Machibya, na kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, lazima tu tuna mtu hapa ndani, na mtu naye ni Majaliwa Majaliwa ambaye ni katibu hamasa wa Chama cha Mapinduzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi na mdau wa maswala ya kisiasa. Karibu sana mgeni wangu Majaliwa Majaliwa.
Asante sana kiongozi.
Karibu sana katika studio zetu za Mlimani.
Asante sana mtangazaji.
Shirikiana nasi katika mitandao ya kijamii pale Instagram tunatumia Mlimani TV Official, lakini pia pale YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM. Na mada yetu hii leo tunaenda kuchakata mada safi kabisa isemayo ushiriki wa vijana katika siasa na utawala bora. Ni kwa namna gani sasa vijana wanashirikishwa katika masuala mazima ya uongozi, lakini pia masuala ya kisiasa. Tutakuwa naye mtaalamu, lakini pia mchambuzi, lakini pia ni mwanafunzi ambaye anasoma masuala ya siasa na utawala kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni katibu kama nilivyokueleza hapo awali. Sasa Bwana Majaliwa, tuanzie hapa. Unadhani ni kwa nini sasa ushiriki wa vijana katika siasa ni muhimu zaidi kuweza kuingizwa katika mfumo wa vijana sasa ili waweze yani ni kwa nini ushiriki wa vijana katika siasa na utawala bora ni muhimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi ningependa tuangazie ni kwa namna gani vijana wanaweza wakashiriki kwenye siasa. Kabla ya kufika kwenye umuhimu, maana hii kidogo itaweka watazamaji kuwa aware na nini ambacho tunaenda kukizungumza.
Sadakta.
Ndugu mtangazaji, tunaweza tukaangazia ni kwa namna gani vijana wanaweza kushiriki katika siasa. Na swala hili mimi naweza nikaona kwa mfano vijana wanaweza wakashiriki katika siasa kupitia kujiunga katika vyama mbalimbali vya kisiasa. Tunafahamu zipo jumuiya mbalimbali kutoka kwenye vyama mbalimbali vilivyopo nchini hapa Tanzania. Mfano, Chama cha Mapinduzi kina jumuiya ya Umoja wa Vijana. Chadema pia kuna jumuiya ya Bavicha, lakini ukija ACT ipo Ngome ya Vijana. Lakini jumuiya hizi zote kama vijana wataamua kujiunga katika hizi jumuiya, zitakuwa ni platform kwao kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye siasa moja kwa moja. Na kama tunavyofahamu, jumuiya hizi kazi yake ni kuandaa vijana kuwa viongozi. Na kama kuandaa vijana katika ili baadaye kuja kuwa viongozi, automatic tunaona sasa wanapokuwa katika malezi ndio tunakuja kupata ile concept ya utawala bora. Kwa hiyo ili vijana waweze kushiriki katika siasa moja kwa moja, kwanza tunahitaji waweze kujiunga katika vyama mbalimbali vya kisiasa ili waweze kufanyeje, waweze kushiriki moja kwa moja kwenye siasa. Lakini pili, ndugu mtangazaji, ipo haja ya vijana wenyewe kuwa wazalendo. Kwa sababu siasa na utawala ni vitu ambavyo vinafatana. Yaani unafanya siasa ili uje kuwa mtawala, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ipo haja ya vijana kuwa wazalendo kwa maana ya kuwa tayari kuitumikia nchi yao ili kuhakikisha sasa tunakuja kuleta utawala bora. Lakini ndio
Tumeona barani Afrika saizi kuna baadhi ya maraisi ni bado vijana kabisa. Sasa unadhani ni kwa nini au kuna faida gani sisi kama bara la Afrika au Tanzania kwa ujumla tukiwa na vijana hao kwa wameingizwa katika sera hizi?
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali moja zuri sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1900 around 70 alisema anatamani kuona Tanzania ikiendeshwa na vijana. Yaani anatamani kuona vijana ndio wanashika nyadhifa mbalimbali kwenye uongozi. Kwa hiyo zipo faida nyingi vijana wakiendelea kushika nafasi kwenye uongozi. Na mfano mmoja, mfano mkubwa, kwanza inachochea maendeleo kwa taifa. Tunafahamu vijana ndiyo chachu, vijana ndiyo nguvu kazi ya msingi kabisa kwenye maendeleo. Yaani huwezi ukazungumzia concept ya maendeleo bila kuwa na vijana.
Kwa hiyo tukiwa na vijana wengi katika uongozi, nchi ya automatic itakuwa na maendeleo, kwa sababu maendeleo yanachochewa na vijana. Vijana ndio nguvu kazi kwa taifa. Lakini pili, inaleta ushindani, inaleta ushindani kwa taifa, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo vijana wanajitoa, namna ambavyo vijana wanawekeza katika kuhakikisha taifa letu linakwenda mbele. Lakini twende mbali zaidi. Na mnukuu kidogo John Pombe Magufuli alishawahi kuzungumza ni aina gani ya vijana hawatakiwi kwenye taifa katika kuhakikisha taifa linakuwa imara. Alisema vijana wasiokuwa wazalendo, vijana wasiokuwa wajibikaji, vijana wenye makando makando, vijana wezi.
Ndio.
Hao ni vijana hatarishi sana kwa taifa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na vijana smart ili kuleta maendeleo. Kwa hiyo nimezungumzia, nimeangazia ndugu mtangazaji vitu viwili kama umeona.
Ndio.
Nimejaribu kuzungumzia swala la kwanza inachochea maendeleo, lakini pili inaleta ushindani. Lakini tatu, umuhimu mwingine tunaweza tukasema inaongeza ubunifu katika utendaji kazi tunapokuwa na vijana, kwa sababu tunaona automatic vijana kwenye siasa za sasa hivi wanajaribu kuonyesha, yani kila mtu anajaribu kuonyesha uwezo ili uweze kumtofautisha na mtu mwingine na aweze kushika nafasi. Kwa hiyo
Lakini kwa nini imekuwa ni tofauti sasa kwa serikali ya Tanzania? Ukiangalia vijana wake wengi sio vijana ambao tunajua sisi ni vijana. Kwa mfano wewe hapa ni kijana kabisa ambaye bado unaweza ukatumikia taifa kwa nguvu zote.
ndio.
Lakini vijana ambao wanaingia katika serikali yetu hapa Tanzania wamekuwa ni wale vijana ambao wanaelekea kuwa watu wazima, wanaelekea uzee miaka 45. Sisi ndio tunawaita vijana. Unadhani ni sahihi? Kwa nini tusiwakabidhi vijana, yani vijana wenye takriban wa miaka 27, 25, hawa wakawa ni vyema zaidi kuwakabidhi nchi?
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri, lakini mimi ninachojaribu kufikiria hapa kwanza ni utayari wa vijana wenyewe, yani kwa maana ya umri huo kati ya miaka 20 tufanye kuanzia miaka 20 labda ya mpaka around 30, 32, 33.
Tufanye 20 ndio. Wamekuwa wapewi nafasi sana hao.
Tunaweza tukasema hawapewi nafasi, lakini lazima tuliangalie hili jambo katika pande zote mbili. Mimi mara zote huwa najaribu kufikiria huku na huku, yaani kishika shilingi siangalii tu upande mmoja. Tunaweza tukasema hawapewi nafasi, kumbe pia kuna tatizo la vijana wenyewe kuwa na utayari wa kushiriki katika siasa. Mfano, tunaweza tukaona kwenye jamii, yani vijana wamekuwa waki ignore, yani siasa na mimi mwanasiasa nitakuwa mimi, au mwingine anaweza kusema umri huu mimi. Kwa mfano tuna, ndugu mtangazaji, tunaelekea kipindi cha uchaguzi 2024, huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, 2025 mwakani tuna uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu.
Lakini kijana utakuta mimi na miaka 20, mimi na miaka 25 nikagombea udiwani. Hapana. Yaani utayari na yenyewe pia ni tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbele tukarudi nyuma, oh, hawapewi nafasi, kumbe bado wenyewe ni tatizo.
Vijana wako nyuma.
Ya, kwa hiyo mfano mimi mwenyewe naweza nikafikiria, nawaza labda mwakani labda nataka hata udiwani. Kwanza zile conception kwamba kijana atanichukuliaje, unaona? Nikanyage magugu hadi miaka 25 nipewe nafasi niongoze wazee. Kwa hiyo wenyewe pia utayari na zile fikra zinaweza zikawa ni changamoto, ndugu mtangazaji.
So dakta kabisa, kama unajiunga pamoja nasi, hii hapa ni Mlimani Leo asubuhi ya Mlimani TV na mimi ni Richard Machibya. Kama ilivyo kawaida, hapa tuko na mtu ni Majaliwa Majaliwa ambaye tumemwalika hii leo kuja kuchakata mada safi kabisa isemayo ushiriki wa vijana katika siasa na utawala bora. Unaweza ukashirikiana pamoja nasi katika mitandao ya kijamii ambapo pale Instagram tunatumia Mlimani TV Official, bila kusahau pale YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM. Majaliwa ni mmoja kati ya wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wiki iliyopita mlikuwa na uchaguzi mkuu wa rais. Sasa kwa tathmini ambayo niliifanya, ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi zaidi ya 30,000, lakini ukija kwenye takwimu za watu waliopiga kura ni takriban 7% tu. Inakupa picha gani?
Na hao ni vijana.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi naweza nikasema kwa hatua hii tuliyofikia ni hatua mbaya. Ni hatua mbaya kwa maana najaribu kutafakari kama tuna taifa lenye vijana wasomi wasiotambua haki yao ya kimsingi, hili ni tatizo.
Maana mtu kupiga kura ni haki ya kikatiba kabisa na haki yake ya msingi.
Ni haki ya Naam. Sasa najaribu kuona kwamba ni watu ambao tayari wana elimu na vitu vingine, lakini bado wanashindwa kutekeleza. Lakini kama nilivyokuambia tu, lazima tuangalie pande zote mbili. Unaweza tukasema kwamba watu hawapigi kura, kumbe kuna sababu nyuma. Lakini mimi nadhani pengine watu wameshakosa matumaini na daruso yao. Yaani watu kuna namna wanaona kama kuna uhuni tu, yaani hakuna vitu ambavyo vinafanyika in real sense. Pengine bado mahitaji na matakwa ya wanafunzi bado kuna makunyanzi. Mimi nachotaka kuamini vijana tupunguze shoti. Yaani vijana tuache lafu. Hizi lafu tunazokuwa tunazicheza, yani tusipokuwa waadilifu ndio sababu ambayo inaweza ikasababisha hata watu kukata tamaa na sisi. Pengine tunaweza tukasema kwamba pamoja na kuwa ni haki ya kikatiba, lakini watu wana sasa naenda kupiga kura, hii kura itanilipa nini in return tu? Yaani unajua mtu anapopiga kura, kuna kitaalamu kuna kitu kinaitwa social contract alikizungumzia bwana John Locke. Yani social contract ni makubaliano kati ya mtawaliwa na mtawala in return of protection. Yaani kwamba mimi nakupa wewe authority, sawa, lakini wewe nihakikishie mimi usalama, sio? Unanielewa?
So doctor.
Sasa mtu anaona sasa nao naenda kumpigia kura, lakini bado kuna mahitaji ya mimi kama mwanafunzi, huyu mtu hatoweza kusatisfy. Kwa anashindwa kuweka hiyo social contract kati yake yeye na kiongozi.
Lakini hawa wa vijana tumetolea mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, japokuwa vyuo vingi vimefanya uchaguzi na hawa hawa vijana tayari wameshaingia katika system ya kupiga kura mwaka huu na mwaka ujao. Inakupa taswira gani?
Ndugu mtangazaji, binafsi mimi naweza nikasema tukiachana na siasa za vyuoni kuelekea uchaguzi wa 2024 25, naamini vijana watajitokeza kwa wingi.
24 huu na 25 mkuu.
Kwa nini nasema naamini vijana watajitokeza kwa wingi? Ni kutokana tu na mazuri na mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bahati nzuri ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa maana hiyo sitaki kuwa yani nachokiona hapa ni vijana watajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu yapo mambo, zipo fursa mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali zimewagusa vijana moja kwa moja. Mfano tunaweza tukaona ile mikopo ya 5%. Vijana wamekuwa wakipata, na bahati mbaya sana vijana wanaaminiwa. Ndio maana nilisema vijana, kuna namna vijana tunashindwa kuwa waadilifu na kitu ambacho hata siku moja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 1961 alimwambia Kwame Nkrumah, akamwambia ili taifa liweze kuendelea linahitaji vijana wenye siha njema na bongo kali. Sasa shida sisi vijana wakati mwingine tunaaminiwa, lakini tunashindwa kuaminika, tunashindwa kuonyesha uaminifu.
Kuonyesha kurudisha ule uaminifu.
Na ndio maana nimekwambia kwa mfano, lakini kwa mfano nimekwambia watajitokeza kwa wingi kutokana na mambo ambayo yanafanywa na serikali yanawagusa moja kwa moja vijana. Sasa ndio nilikuwa nimeangazia kwenye sekta kwenye anga moja tu juu ya swala zima la mikopo ya 5%. Vijana wamekuwa wakitengeneza vikundi na kwenda kuchukua zile pesa. Kwa bahati mbaya sana wakishachukua kila mmoja anajikata, awe pita huko, kila mtu akacheze anapochezaga.
Sawa, tumezungumzia mazuri lakini pia umuhimu wa kushiriki kwa vijana. Unadhani sasa ni changamoto gani ambazo zinawakabili vijana katika kushiriki katika masuala mazima ya kisiasa lakini pia utawala bora?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nadhani changamoto kubwa kabisa ni kasumba. Kasumba kwa maana ya yani vijana wanaamini kwamba ili ufanye siasa lazima uwe na hela.
Yaani kuna hiyo kasumba kwamba mimi sina hela bwana, sasa nitakuwaje kiongozi? Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Na nadhani hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji, katika pita pita zako umeshawahi kuona mtu akishaona tu kibegi hakitoshi. Yaani siasa, yaani vijana wameshatoka kwenye mawazo ya siasa za ideology, kwamba yani kuwa na ubunifu, creativity, kwamba atafanya vipi, ataweka strategies vipi. Anawaza kwamba asipokuwa na hela tu hawezi kuendelea. Kwa hiyo kasumba hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pili, changamoto nyingine ambayo naweza nikaielezea hapa ni ukosefu wa elimu. Wapo watu wanaamini, vijana huko mitaani na nini, wanaamini kwamba ili ufanye siasa lazima uwe na, yani anakosa elimu kwamba siasa anaweza ikaifanya mtu yote. Yeye anachoamini kwamba pengine sasa ili uwe mwanasiasa labda unahitaji uwe na elimu sana, uwe umesoma sana. Kumbe hapana. Viongozi tunaona, kwani zamani si watu walikuwa wanaongoza bila hata elimu na mambo yalikwenda, sio?
Ndio.
Sasa ukosefu wa elimu, yani watu wanakosa ile elimu ya kisiasa, ajui afanye nini. Yani mtu anakuwa tu anaendaenda tu, hana mwelekeo maalum. Naweza nikasema hivyo. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza ikafanya vijana wasishiriki kwenye masuala ya kisiasa ni kutokuwa wazalendo. Kutokuwa wazalendo. Vijana wa sasa hivi, kwanza kijana akipata hata nafasi tu, anachowaza ni apige. Yaani akitokea kuna namna, kuna gap fulani la kufanya ubadhirifu wa aina yote, kijana amepewa nafasi siku mbili tayari anataka apate renji, tayari anataka atembelee hiki, tayari amejenga nyumba na vitu vingine. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, ndugu mtangazaji.
Kutokana na changamoto hizo sasa ambazo umeweza kuziainisha hapo, unadhani ni sera zipi au mikakati ipi ambayo inaweza kuchukuliwa kuweza kufanya sasa ongezeko la vijana liweze kuongezeka zaidi katika kushiriki katika masuala mazima ya kisiasa ili tuweze kupata sasa viongozi bora?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli yapo mambo kadha wa kadha ambayo serikali kama itatilia mkazo, vijana wanaweza wakaanza kushiriki kwenye siasa. Kwanza ni ushirikishwaji katika midahalo na makongamano mbalimbali ya kisiasa. Vijana wapewe fursa, waitwe, waelekezwe, washirikishwe, waambiwe kwamba sasa taifa linahitaji vijana, kwa sababu wakati mwingine vijana wanakuwa hawajui kama wanahitajika. Yaani watu wanaishi, mtu tu anaishi, yani anaishi tu kwa sababu anatakiwa kuishi, lakini kuna vitu vya msingi sana wanashindwa kufahamu. Kwa hiyo washirikishwe kwenye midahalo mbalimbali ya kisiasa, lakini makongamano, namaanisha kushirikishwa, nadhani unaelewa. Kwenye kushirikishwa hapa anaweza akawa kama mhusika moja kwa moja au akawa mshiriki wa tukio, kwa maana akahudhuria ile midahalo, mikongamano na nini. Akitoka pale anaona, kumbe kwa sababu kuna kitu tu atajifunza pale kwamba kumbe kuna hiki kinawezekana, kuna hiki hakiwezekani, kuna hiki kinawezekana, kuna hiki hakiwezekani. Lakini pili, serikali ipo haja ya kuendelea kutoa elimu kwa vijana. Lakini kwa maana ya vijana wajue siasa inataka nini. Na tukumbuke tunapozungumzia siasa, mimi naweza nikasema ni kama mfumo mzima wa maisha, kwa sababu na Aristotle amesha kusema by nature man is a political animal. Yani huwezi uka separate man from being a politic, yani from
Kwa mwana, yani kushiriki katika masuala ya kisiasa.
yeah, yani huwezi, yani man by nature is a political animal. Yani huwezi ukamtenganisha mwanadamu na siasa kivyovyote vile, sio? Unanielewa? Kwa maana hiyo ipo haja ya kila kijana kupata elimu juu ya siasa, kwa sababu ni lazima aishi mfumo wa kisiasa, yaani hiyo ni lazima. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia sasa, unadhani kutokana na hizo changamoto na adha ambao wanaipitia vijana wengi kuingia katika masuala ya kisiasa, lakini pia kuingia katika masuala ya utawala bora, unadhani teknolojia inaweza ikawa ni moja ya njia ambayo ikatumika kurahisisha kuweza kuwaunganisha au kuwa mobilize vijana kuweza kuingia katika masuala ya kisiasa na utawala bora?
Naungana na hoja hiyo. Na moja ya Ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye ulimwengu wa sasa ni teknolojia. Teknolojia ndiko dunia ilikofikia sasa hivi. Yaani sasa hivi hauwezi ukafanya jambo la aina yoyote ile na ukataka lifike ulimwenguni bila kuwa na teknolojia. Unajua ni tofauti na zamani. Zamani kama kulikuwa kuna hata tuchukulie tu hata mkutano tu aidha wa serikali au wowote tu, ilikuwa si rahisi kufikika na kutambulika kwa nchi kwamba kuna jambo fulani linaendelea. Lakini teknolojia sasa hivi ikifanyika jambo moja kwa moja limekuwa likifahamika. Kwa hiyo mimi naona ipo haja ya serikali na sisi vijana kutumia platform za teknolojia ili kuweza kuimarika, kuweza kufanya siasa zetu na kuhakikisha zinafika mbali, kwa sababu ndugu mtangazaji, teknolojia inajua kwanza inajua namna ya kufikisha jambo kwa haraka sana, sio? Kwa mfano hata kama mtu yuko kijijini, kwa mfano sisi wengine tunatokea Tabora huko ndani ndani, lakini ukifanya siasa labda vyombo vya habari vikachukua taarifa ikaenda ikafika paka kule, wakaona watu wanakuwa encouraged, unaona kumbe inawezekana, tumemwona fulani bwana na anatokea vijijini, kwa hiyo kumbe haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana na ipo haja ya vijana kuendelea kutumia teknolojia kwa ajili ya kuhakikisha wanajikuza kisiasa, kwa sababu pia itamtengenezea platform, atafahamika kiurahisi. Kufahamika pia ni fursa. Kwa hiyo kila kitu ni namna tu ya wewe na jinsi ya kukitumia, lakini teknolojia mimi naunga mkono moja kwa moja kutumika.
Naam, shukrani sana Bwana Majaliwa Majaliwa kwa uchambuzi yakinifu kabisa. Zilikuwa ni takriban dakika 30 zilizojaa uchambuzi wa Bwana Majaliwa, ambapo hapa tulikuwa tukichakata mada safi kabisa isemayo ushiriki wa vijana katika siasa na utawala bora. Kufikia hapa tunakuwa tuna la ziada. Shukrani kwako wewe ambaye ulitenga muda wako kutufuatilia kuanzia pale tulipoanza na mpaka hivi sasa tunakwenda kumaliza. Langu jina ni Richard Machibya, lakini pia usisahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii ambapo pale Instagram tunatumia Mlimani TV Official na pale YouTube ni tunatumia ni Mlimani TV UDSM. Kwa heri kwa sasa.